Kwa hiyo hili ndilo kanisa tunalolitumia kama kanisa la parokia, na tunavyo vigango vingapi, waamini wangapi watatupa mafrateli. Kwa hiyo baada ya hapa twende kuona nyumba ya zamani ya mapadre, alafu tutakuja kuona nyumba mpya ambayo tunakaribia kuizindua muda sio mrefu, nafikiri mwisho wa mwaka huu. Alafu tutasaini kwenye kitabu cha wageni, tutaendelea na safari. Karibuni.
Ila karibuni sana, mmetukuta sisi hapa, tutawaonesha mnachotaka kujua walau viwili vitatu. Alafu mengine labda mkipata nafasi, yeye mwenyewe atakuja huko kwenye sherehe, mtamuona, mtaongea naye. Hapa ni nyumba ya zamani ya mapadri. Parokia yetu ilianzishwa mwaka 1973 74. Ilikuwa ni kigango cha parokia ya Rubya. Kwa hiyo Rubya mtakapoenda huko ndo parokia mama iliyoizaa hii parokia yetu ya Rukindo. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kuzindua jubilei ya miaka 50 mwaka huu ya parokia yetu. Na pia tarehe 26 mwezi wa 12 ndio tunategemea Baba Askofu atakuja kuibariki na kuingia rasmi kwenye nyumba yetu mpya. Basi ni nyumba ya zamani, tukitoka hapa tutaelekea kwenye nyumba yetu mpya, kule na ofisi zetu mpya ambazo zimeshaanza kutumika, tukapaangalie pia mpaone. Basi na nyie mtie baraka zenu. Mkiona inafuata tarehe 26 mnaweza mkaja mkazindua na nyie hapa mkatuimbia. Mambo yakawa mazuri. Asanteni na karibu sana. Basi ndani tuelekee huko. Basi ndio nyumba yetu mpya. Msije mkaogopa tumeipitia huko, tutapitia huko jikoni, tupitie sebeni, alafu tugeuze. Karibuni. Sije kuna mwanga. Hapa sawa.
Wenzetu wengine.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi hapa kwa kweli tunaweza tukasema ni jitihada za paroko wetu Father Yohanes Rweyemamu ambaye amehamishiwa hapa mwaka 2019. Na alivyohamishiwa hapa, hii nyumba haikuwepo kabisa upande huu. Kulikuwa kuna nyumba ya upande ule. Kwa hiyo unaweza ukasema hii nyumba imeanza kujengwa 2019 mwishoni, 2020, 21, na sasa ndo inaelekea kukamilika. Yuko kwenye hatua za mwisho mwisho, anaendelea kumalizia kutafuta furniture na nini ili aweze kumalizia hapa. Na kama nilivyosema tarehe 26 Disemba tutakuwa tunaingia rasmi kwenye nyumba yetu hii. Basi pamefanana na da nadhani, naona nyumba ni nzuri. Karibuni. Hivi vyumba vya wageni, mafrateli wakija au tukipata wageni hapa. Hapa nyumba ya askofu, chumba cha askofu. Ukija hivi hapa chumba cha paroko, ila sasa hivi bado hajamia anaishi kule. Hicho cha paroko msaidizi, ila kwa kuwa bado hawajamia mimi ndo naishi hapo. Kile pale cha paroko msaidizi ni padri mpya, amepadilishwa mwaka huu na yeye amepangwa hapa, nadhani hajafikisha hata mwezi mmoja tokea amefika hapa. Kwa hiyo anakaa pale, ameenda kigangoni na yeye. Upande ule ni ofisi. Ile ya kule mwisho kabisa Ni ofisi ya katibu. Hii hapo ya dada ambaye ndio sekretari wetu na nini. Kule ndo kuna vyeti, kuna nini, kila kitu kiko kule. Hii hapa ofisi ya paroko. Hizi zimeshaanza kutumika kwa sasa hivi. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwetu Rukindo. Karibuni sana. Sijui mnaweza mkapiga picha. Hatutozi hela, ni bure kabisa. Kwa kuwa panavutia na nini. Mtasimama hapa mpige picha.
Tukasema tukifika hapa tumpe baba paroko zawadi ya kumbukumbu kwa ajili kwamba Familia Takatifu kwaya kutoka Dar es Salaam kanisa kuu ilifika hapa.
Ndio.
Sasa ile zawadi muhusika iletwe hapa tukabidhi baba paroko.
Ile pale.
Endelea subiri zawadi niendelee mimi kwa maneno yameshaisha. Sasa endelea, unaweza kaendelea mwisho kuzungumza ambacho hata wewe endelee. Wakati zawadi nyingine inakuja, kuna zawadi pia ya kazi zetu ambazo tunazifanya kama kwaya. Na uinjilishaji, tumerekodi matoleo mengi lakini tumekuja na machache. Kuna nyimbo Andres Messiah, tulirekodi nyimbo za Andres Andeli, tulirekodi Kaa Nasi, nyimbo Zaburi na matoleo mengine ya kuwa nyimbo za kuabudu. Zawadi yako baba wewe.
Asante sana.
Kuna zawadi ya baba aliyetoka Hispania. Ajifunze Kiswahili lakini tayari.
Naona waongei sana.
Na hizi zingine za baba paroko.
Asante sana.
Anapokuwa anaenda kupeleka ibada akirudi, basi anasikiliza neno la Mungu kutoka kwa familia takatifu. Lakini pia kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu tumetengeneza kitenge kama vazi la parokia, ndio maana tunajikuta tuko hivi. Hili ni vazi ambalo limetengenezwa na parokia yetu, na sisi tukasema tuitangaze na parokia yetu hapa Rukindo. Kwa hiyo kuna zawadi ya baba paroko.
Asante, atafurahi sana akipokea.
Na hii ya paroko msaidizi kama yupo.
Yupo. Asanteni sana.
Basi tunashukuru sana.
Basi tunashukuru sana kwa niaba ya paroko, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kufika na zaidi sana kwa kuona kwamba msije mikono mitupu, mje na zawadi. Bila shaka atafurahi sana na atawaombea ili uinjilishaji wenu huu usiishie hapo, uendelee. Next time mje, sisi tuje huko, vitu vya namna hiyo, kwa sababu uinjilishaji sasa hivi tunahitaji uinjilishaji mpya wa namna hiyo. Asanteni sana.